Mimi pia ni mkurugenzi wa shule ya Cambridgeshire. Ukifika pale Kigoma kuna shule ya binafsi inaitwa Cambridgeshire. Hallelujah.
Amen.
Kwa namshukuru Mungu ameniita katika utumishi. Hallelujah.
Amen. Amen.
Ninamtumikia Mungu pale Kigoma. Amen.
Amen.
Asubuhi nikasema nimeoa na Mungu amenipa watoto watano. Sema watoto watano.
Amen. Watoto watano.
Lakini nina watoto wengine wengi wa kiroho.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Muulize mwenzako kitu gani kitatokea Mungu akiishinda roho ya Yona. Wachungaji na waheshimu, Mungu abariki sana.
Amen. Amen.
Mungu abariki sana. Asante kwa kufika, mbarikiwe sana.
Amen.
Watumishi mlioko hapa mbarikiwe sana. Watu wote mlioalikwa hapa mbarikiwe sana. Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kitu gani kitatokea Mungu akishinda roho ya Yona katika maisha yako? Haleluya.
Amen.
Acha kujificha kwenye huduma mpendwa. Acha kujificha kwenye huduma. Tokeza useme kile Mungu alichokupatia. Haleluya.
Amen.
Na pigo la Yona la tatu ikawa ni kutupa majini, na hatimaye anamezwa na samaki, na yule samaki akamrudisha. Ndipo Yona akaanza kutembea. Inasemekana Ninawi ni mji mkubwa, unaweza ukautembea kwa siku tatu. Yona alipoenda kazini ana hasira, yeye hakutembea siku tatu. Biblia inasema alikanyaga siku moja tu, ujumbe umewafikia Waninawi wote. Yeye alifanya kazi kwa siku moja tu, watu wakaokoka. Na ujumbe ulikuwa ni hivi: baada ya siku 40 Ninawi itateketea. Baada ya siku 40 Ninawi itateketea. Katika mahubiri ya Yona, Mungu hakufanya muujiza wowote ule. Unajua kuna wakati unaweza ukaitwa kuhubiri, unalazimisha mpaka Mungu afanye muujiza, aponye mtu mlemavu. Sio kila wakati. Yona akahubiri na hakuna mtu aliyehubiri injili ikaleta matokeo makubwa kama ya Yona. Hakuna taifa liliwahi kufunga mpaka kuku, mbuzi wakafunga, kondoo akafunga, ng'ombe wakafunga, kwa sababu roho ya Yona imeshashindwa na Bwana. Roho ya Yona ikishindwa na Bwana, ndani yako mpendwa, ndani yako usimjua Bwana, utakuwa na thamani, utaokolewa, utapewa kipawa.
Amen. Amen. Amen.
Mungu akiishinda roho ya Yesu akakupenda wewe, akanipenda mimi, na wewe mpendwa ambaye bado hujapata wokovu, Yesu anakupenda.
Amen.
Hebu ukishika sauti hii ukaitikia kama watu wa Ninawi, leo tutaona maisha yako yanabadilishwa. Wiki hii tutaona maisha yako yanabadilishwa. Nataka nikuhakikishie, wajawazito Bwana ataachilia, watajifungua kwa jina la Yesu na kuokoa salama.
Amen.
Hakuna kitu kingine, kwa sababu roho ya Yona ikishashindwa na Bwana, hayupo anayeweza kuzuia muujiza.
Amen.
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 Roho ya Yona inaposhindwa, hakuna anayeweza kuzuia ukuaji wa kanisa, hayupo. Roho ya Yona ikishashindwa, hakuna anayeweza kuzuia mkutano usiwe na mafanikio. Sema amina.
Amina.
Roho ya Yona ikishashindwa, lazima tutashuhudia mapepo yatafukuzwa. Hatutaombea mapepo, tutafukuza mapepo.
Amen.
Sema tutafukuza.
Amen.
Sema tutafukuza mapepo, hatutaombea mapepo.
Tutafukuza mapepo.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Achana na mtu anaitwa Mungu. Kijana, hebu mpokee Yesu, mkubali Yesu.
Amen.
Mpokee Yesu, mkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mahali pako hapa, ulipokuja mahali hapa, mahali unapolisikia neno hapa, hebu lifanyie kazi. Watu wa Ninawi wanachukua maamuzi yafuatayo. Yona sura ya 3 mstari wa 10. Naomba nisome mtu wa Mungu.
Mungu akaona matendo yao ya kuwa
Sasa Mungu akaona matendo yao ya kuwa
wameiacha njia yao mbaya.
wamebadilisha makusudi yao ya njia mbaya.
Basi Mungu akaligaili neno la lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende.
Mungu akagaili neno lake alilosema angeleta hukumu kwa watu wa Ninawi, badala yake akaleta wokovu.
Akawasamehe, akawapokea watu wa Ninawi. Haleluya!
Amen.
Wakawa ni watu wema, watu wazuri, likawa ni taifa ambalo limekubalika na Bwana. Na ikakuthibitishia kwamba huruma ya Bwana hakika ni huruma ya ajabu. Niko hapa kwa kutangaza mpendwa, ikiwa Ninawi walikuwa ni watu wenye dhambi kama wewe, mtumishi wa Mungu Yakobo anatuambia mtu Eliya alikuwa ni mwanadamu kama sisi, ana macho mawili kama sisi, ana miguu miwili kama sisi, ana masikio kama sisi, na alikuwa ni mwoga mwoga Eliya kama sisi pia. Unajua, unaweza ukafikiria Eliya alikuwa ni mtu wa kipekee. Akaomba Eliya, alipoomba mvua ikaacha kunyesha. Haleluya! Maana yangu ni nini? Ikiwa Ninawi lilikuwa ni taifa la ajabu ajabu, taifa ambalo kiroho lilikuwa limepoteza sifa ya kuwa karibu na Mungu, ingawa lilikuwa limefaulu sana kimaendeleo. Kama wewe ulivyofaulu mpendwa, kama wewe ulivyofaulu rafiki yangu, kama wewe unavyoonekana ni super katika kijiji hiki na katika mitaa ya mji huu, katika namna yoyote ile, lakini tazama, tayari walipomgeukia Mungu, Mungu akaacha hasira yake ikapoa, mpango wake wa kuangamiza ukaja ukabadilika. Lakini Yona alitaka watu waangamie. Mungu akasema hapana, mimi ni Mungu mwenye rehema, mimi ni Mungu mwenye huruma, mimi ni Mungu wa watu wote, na huruma yangu haina mipaka. Kwa kuwa hawa watu wametubu, leo nitawapa nafasi na wataitwa tena wateule na watakatifu. Na ndivyo itakavyotokea kwako mpendwa hapa, kwa sababu nimemleta Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti aliye hai, Yesu aliyeshinda mauti.
Amen. Amen.
Leo utakapoipokea injili hii, wiki utakapompokea Yesu Kristo, utafanyika mwana wa Mungu, utafanyika mwana wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Kila aliyekuwa na kudharau,
Amen.
kila aliyekuwa na kudharau atakusalimia kwa heshima.
Amen.
Kila mambo yako yaliyokuwa yameharibika, Bwana atayarejesha na kuyauisha. Haleluya!
Amen.
Jina lako baya litafutwa. Hautaitwa tena mtu uliyepotea, hautaitwa tena taifa lenye shingo ngumu wala kaidi. Utaitwa mtakatifu na mteule wa Bwana. Una kazi moja tu mpendwa, ni kumpokea Yesu wa Nazareti. Ukisikia habari zake, neno hili ukilisikia vizuri, ukachanganya na imani, ukaangalia hakika tangu ulipoanza kufanya ubaya, ni kitu gani umejenga, ni kitu gani umefaulu, ni kitu gani umevuna, tofauti na mikosi, tofauti na kujiandalia ile siku inayokuja. Sasa leo sisi tutazungumza yale aliyeambiwa Yona azungumze. Yona aliambiwa baada ya siku 40. Mimi sijaja kukwambia baada ya siku 40. Mimi ninakwambia ya kwamba bado kitambo tu mwanaume wa wanaume atarejea. Huyo anaitwa Yesu Kristo Mnazareti. Kama kuna Yesu Kristo wa Kizenga, hapana, huyo simtaji.
Amen.
Nataja Yesu Kristo Mnazareti aliyeshinda kifo pale msalabani.
Amen. Hallelujah.
Inawezekana kukawa na mayesu, lakini wengine mayesu hawajashinda kifo. Mimi nakuletea huyu Yesu mwanaume wa wanaume, anaitwa Jabari na Jemedari, anaitwa ni Yesu mtenda maajabu, anaitwa Yesu mtengeneza mikate, anaitwa Yesu anayezidisha samaki. Mimi sijawahi kuona, nimesoma hesabu darasani, ninajua ukichukua 2 mara 2 unapata 4, lakini ilitoka kwa mwanaume samaki wawili wakatosha watu 5,000. Maana yake inakuja nini? Samaki wawili waligawanyika.
Hallelujah.
Haleluya! Kila mmoja akazaa vipande vya kutosha.
Amen. Amen.
Huyu Yesu ninayemhubiri,
Amen. Amen. Amen.
huyu ndiye Yesu ninayemhubiri mahali hapa.
Amen. Amen.
Na mhubiri Yesu anayeponya wagonjwa, na mhubiri Yesu anayefukuza mapepo, na mhubiri Yesu anayebadilisha vijana, na mhubiri Yesu anayekuza na kuongeza kanisa, na mhubiri Yesu anayesaidia makanisa yakanunua spika.
Amen. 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 Amen.
Ninamhubiri Yesu anayesaidia watumishi wa Mungu wakanena kwa lugha.
Amen.
Na mhubiri Yesu anayesaidia watumishi wakaishi katika vijiji vya wachawi wa amani kwa salama, wakiwa kama mashujaa.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Huyu ndio Yesu ninayekutangazia wewe na biashara yako.
Hallelujah.
Hata kama Hata kama unaiona mwaka huu imeshamili, katika ulimwengu wa roho ninapewa signal ya kwamba Bwana anasema wako maadui, hasa ile roho mbaya ya Yona inataka ifilisi duka lako.
Hallelujah. Hallelujah.
Ilaiti kama ungejua, hata wachawi waliobobea katika uchawi wako chini ya Yesu Kristo, chini ya Yesu Kristo, na wamekanyagwa, hawawezi kufurukuta.
Amen. Amen. Amen.
Taifa lililokuwa linaonekana linapiga kila mfalme linapewa taarifa na kanabii kamoja tena kaoga, kanasema ya kwamba mimi siendi Ninawi, lakini waliposikia ya kwamba yuko Mungu ataleta maajabu na maafa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nataka nikwambie mpendwa, amani unayoiona leo inakudanganya. Furaha unayoiona leo inakudanganya. Inawezekana ukapata furaha ya muda mfupi, lakini hakika unahitaji kumpa Yesu maisha yako, na hakuna mbadala wa maisha ya yetu kumpa Yesu.
Amen.
Hakuna mbadala, hakuna mbadala.
Amen.
Nataka nikwambie hakuna mbadala.
Amen.